عند امرأة إلا أن يكون ناكحا أو ذا محرم. أخرجه مسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يخلون رجل بامرأة إلا مع ذي محرم. أخرجه البخاري. وعن أبي سعيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في سبايا أوطاس: لا توطأ حامل حتى تضع، ولا غير ذات حمل حتى تحيض حيضة. أخرجه أبو داود وصححه الحاكم، وله شاهد عن ابن عباس في دارقطني. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الولد للفراش وللعاهر الحجر. متفق عليه من حديثه ومن حديث عائشة في قصة، وعن ابن مسعود عند النسائي، وعن عثمان عند أبي داود.
Jabir, hadithi Jabir radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile la yabitanna rajulun, la yabitanna yani silale, maana almukthu billayl, yani iyo mabit, yani maana kulala masku muntu, yani kulala masku iyo hado mabit. Rajulun mubli inda imra'atin, silale ka muke, illa an yakuna nakihan, illa kuwa muke oyo ni mukewe, au dha mahram, ambo ni mahramuye, yani nawe mbuje nawe mamaye haidi bichintu kulala, yani hiyo maana نقد الرجل معناه هو الذكر البالغ، muntu balighilo هو الرجل. أما المرأة يعني الأنثى البالغة muke balighilo nayo hada ناكحا yani kuwaye mubli أو ذا محرم، يعني كل من يحرم نكاحها أو سبب مباح، أي muntu huo haramu kumnola muke oyo inawe tena أو سبب مباح. سبب مباح yani je musahara, yani musahara hiyo nayo hada sababu mubah. Tena hapa almar'a yani maana hapa muke mu'tadda, muke muidda, yani muke idda utahaja kwa mubli kwako karibu kwako, yabitu indaha, yani huwa nakhtia huwa lamna hiyo, lamna hiyo huwa. Hadithi ya pili, حديث ابن عباس رضي الله عنهما، قد مع faida zuntu takumanganya. حديث ابن عباس نكادني أن النبي صلى الله عليه وسلم هذا لا يخلون رجل بامرأة، أي سواكو محلموي مبلنا muke, يعني الانفراد، يعني معناه كواو محلموي واكو ni mubli na muke, يعني لا يخلون رجل بامرأة إلا مع ذي محرم، إلا كواي مبلي أويو ni mahramu, ni mahramu أو nawe mukewe ni mubliwe, yani huwa lamna hiyo. أخرجه البخاري. Isa tena hadithi hii maana inakuanzana hapa تحريم الخلوة بالمرأة الأجنبية مطلقا, ni haramu muntu kuwaye na kuwako na muke ajnabi mutlaqan, tana ay ilaqa katikao. Kasana hada Mtume sallallahu alaihi wasallam hada iyyakum waddukhul ala nisa, yani tahadharani kuangilila wake. Kanumake moyo sahaba ambaye araitu alhamu, alhamu yani ni omubli kharabaye mathalan, ni mutasawara kuwaye ni mune ambo ni muntu yani kharaba yake. Araitu alhamu, qala Mtume sasa alhamu almaut, alhamu almaut ndio bakhatariba zaidi. Isa tena hadithi inakuanzana nko alkhulwa sababu lilfitnati walfasad, omuntu kwako na muke yepeke ni sababu ya fitna na ufasadi, sababu ya fitna na ufasadi. Na kanazana nko hapa jawazu baitutati almahram inda almar'a, hujuza omuntu yani omuntu mahramu kuwaye na kulala ka muke mahramuye, kuwaye na kulala hujuza. Kasana hada Mtume sallallahu alayhi wasallam rebele muntu kade kulala illa ma'a dhi mahram, hadithi ya kanra. Isa tena kunzana hapa kamalu sharia alislamiyya wa hirsiha ala sawn al-a'rad, المرأة ضعيفة وقد يعتد عليها. Yani khunzani hapa jisayo unayo kamali sharia alislamiyya na jisayo dadalato kwayo kuhafidha omuke, kumhafidha muke nikasana da omuke ni dhaifu, kad uko muntu hufanyo naye yani jawabu za haramu kasajisio tena isa irebela. Isa tena almahramu shuruti nazo o mahram o kwako na muke oyo nazo shuruti. Awalan kwaye ni balighi, ni aqili, nanko kuwa mubli dhakaran, siwe muke, hiyo ndio mahramu.
Yani isa tena maana ya hadithi hii, yani natahadharisha jawabu kana hizo. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، hadithi في سبايا أوطاس، في سبايا أوطاس، يعني في شأن سبايا الأوطاس، يعني أوطاس hapa أشرف، يعني في الجهاد، يعني الجهاد. أوطاس اسم وادي، yani waliko ina ya lugani Autas iyo fi Taif, karka Taif iko. Kasani hada ay wantu chwao washizila karka harbi ukumangana lugani iyo huyo. Iyo tena hada maana wadi fi iyo. Isa tena sabaya au wantu washishila asir, yani washishila fi ljihadi, sabaya Autas. Au tena awaki washishila apo karka jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la tuta hamilun hatta tada, chiwaye au waki washishila apo karka sabaya al-Autas, yani chiwaye omuke na umimba, la tuta, yani halalowi naye, yani hafanyiwi jimai naye, hatta tada, lianna spisile hadithi ya kanda matade la yajuzu muntu kwaye na kufanya zar'i mai ya muntu mingine, rebela an yusqi maa zar'a ghairihi, rebela hadithi iyo. Isa tena maanaye chiwaye washishila wake karka jihad huwa ni ama, chiwaye washishila, chiwaye na umimba, haijuzi yani o sayidi oyo kwaye na kulala naye hatta tada alhaml, hata kwaye na kuweka mimba iyo. Wala ghaira dhati hamlin hatta tahidha haidhatan, chiwaye o muke tana mimba, lakini takulinrowa hata kwaye, yani kwaye na kumila hedhi. Kasani hada kiwowa kakwa mimbaye ni ntupu tana mimba, yani baraatu rahimiha. Iyo maanaye kanumake o sayidi oyo takadira kulala naye muke lamna iyo. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu al-Hakim. Hadithi hii tena nakwenzani hapa faida zimo wujubu istibra'i al-ama litatarabbasa libaraati rahimiha. Ni wajibu tena o ama o shishila katika jihadi kakwayo istibra'i rahim, kwaye kuhubsishowa iyo kwaye tana mimba, baadhiye muntu kadro kulala naye. Wa idha kanat, tena hadithi nankuna kwenzani, idha kanat hamil litadha alhaml, chiwaye o ama iyo na mimba hata kuweka mimba iyo. Wa in kanat ghaira hamil tahidhu istibra'an bihaidh, yani chiwaye, yani suo muke na mimba takulinrowa hata kwaye na kumila hedhi mara moi. Wa idha la tahidhu, chiwaye o muke hamilili hedhi, apo tena takulinrowa mezi, shahran min dukhulihi fi milkihi, mataye milkilo takumlinda. Mathalan, chiwaye ni muke mzima haijeniyo, haimilili hedhi, ambo ni manashke chehaba, haimilili hedhi, takulinda mezi takulindro. Isa tena hadithi inankuzu faida anna alhamil la tahid, kakuwa muke nayo mimba haimilili hedhi, haimilili hedhi. Na kwanza nanko hapa, alhaidha wahida yahsulu bara'atu rahim, iyo hedhi moi hukutosha kakwa ukiwoa muke oyo tana mimba. Isa tena, la farqa baina albikr walthayib, yani taina farqi o muke o shishila katika jihadi, o ama oyo, taina farqi baina o muke kwa bikra, o kwayo ni thayib, ambo muke, yani lowela mbele kana isa. Iyo qawlu aljumhur. Wa qila ba'du ahli alilm hadi anna albikr la yahtaju istibra'i arrahim, yani muke bikra haitahaji kwa kulinrowa hedhi. Yani iyo qawlu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn Hazm. Na kwanza nanko hapa hadithi dalilun ala hirsi al-Islam ala hifdhi al-ansab. Na kwanza ni jisao Islamu, yani huhafidho izo nasabu, yani izo nasabu jisazo uhafidho, yani muntu ureboa jawabu izo kwaye kufanya, hata kwaye kuhubsisha mbele, yani jawabu kana izi. Tena isa tena, almu'taddun, au wake ukalanto idda ni lamnane, au wantu wake ukalanto idda ni lamnane. Lamna ya kanda, almu'tadda lilmaut, yani chiwaye o muke filila, isa tena ukalanta idda. Chiwaye ni hamila, yani iddaye wad'u alhaml, hata kwaye na kuzala. Wa in kana ghaira hamil, chiwaye suo, yani tana mimba o muke, iddaye ni mezi 4 na siku 10. Iyo ya kanda. Almu'tadda lamna ya pili, min firaqin bitalaq. Chiwaye mubliwe mlasile ka talaqa mlasilo. Chiwaye ni hamila naye, O muke oyo lasila, iddatuha wad'u alhaml, chiwaye hata iddaye kuwaye na kuweka mimba. Chiwaye suwa hamila, o muke lasila, alhaid iddatuha thalathata hiyad, chiwaye o muke mila hedhi, iddaye ni hedhi ntatu. Yani almutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru. Chiwaye o muke haimilili hedhi ni chihaba, ambo ni muke mzima, ni mkulu, haimilili hedhi tindishile, faiddatuha thalathatu ashhur, naye iddaye ni miezi 3. Yani wallai yaisna min almahid min nisaikum in irtabtum faiddatuhunna thalathatu ashhurin wallai lam yahidn. Hapo yani mujitu hada jisio. Tayib, chiwayo irtafa'a haidhuha lisababin almarad, chiwayo yondoshele hedhi o muke haimilili hedhi takuwa tasababuye yani kwaye hakadiri, au yani hatta yani marad, yani ni maridhi mathalan, hapo tena takulindua hata yaudu haidhuha, hata kuwa hedhi kuruda ala almadhhab, hata law zala almani, yani jawabu hiyo hata kuzula. Kauli ya pili, hata in zala almani walam tahid faiddatuha sana, chiwayo imzulete iyo maradhi iyo, kama kana kuta imilila hedhi o muke oyo, faiddatuha, iddaye ni maka mzima. Iyo maka yao wafanyizo kasani hata wafanyize maka, o muke shitala mimba mathalan ni mezi 9 ukalanto, mezi 9 iyo yani tuwatana mimba, kanuma kana kuzida mezi 3 iyo hedhi iyo idda iyo kanuma takadira kulolo wafanyize jisio tena. Irtafa haidhatuha walam tu'raf sababu raf'i, fa yani hedhi yondoshele o muke haimilili hedhi, haisowi ni sababu, sio maradhi wala sio ije, naye iddaye ni maka moi, ni maka moi kaksa jisio tena. Idhan yani qaida ishtaktalo kullu ma irtafa'a haidatuha walam yu'raf fa'iddatuha sana. Kullu muke yondoshele hedhi, haimilili hedhi, inawe maradhi ambo inawe chintu chingine, iddaye ni maka moi. Lamna ya tatu, almu'tad min faraqin au fasakh, yani chiwaye o muke oyo khul'i ambo fasikila nikaha. In kanat hamil, chiwaye o muke fasikila nikaha, chiwaye ni hamil, yani na mimba, fa'iddatuha wad'u alhaml, iddaye hata kuweka mimba iyo. Wa in kanat tahidu, chiwaye na waye mila hedhi, fa'iddatuha thalathata hiyad, yani iddaye ni hedhi ntatu. Wa in kanat la tahid, chiwaye haimilili hedhi, fa'iddatuha thalathatu ashhur, iddaye ni miezi 3 ala almadhhab. Alqauli ya pili, iddatu yani o muke fanyizo khul'u haidhatan wahida, iddaye ni hedhi moi tu, kasana da istibra'u rahim, li'annahu la yumkinu yuraji'uha illa bi'aqdin jadid. Haitasawari kwaye kumrudila muke oyo maadama fasikilo nikaha ambo fanyizo khul'u, tena hedhi moi hutosha. Kasani hata baadaye ujuza kwaye na kulolowa, kasani hata hakadiri kumrudila. Lamna yane, imra'atu mafqud, o muke mubliwe tozela. Idha kana dhahiru, yani chiwayo yani o mubli oyo, idha kana dhahiruhu yani ainihi alhalak, chiwaye ainiye ni halaki, yani suwa halaka, yani takkalanta, yani mahalaye vushiro tasawar kwaye na kuruda takkalanta miaka 4. Wa idha kana dhahiru ainihi halakan 90 sana, yani chiwayo ainiye suwa, yani kwaye, yani suwa halaka, ni mahala amini, yani chiwaye kanra ainiye halak, maani mahala, yani kwaye ima takufa tu ni jihadi vushiro, hapo takulindwa miaka 4. Lamna ya pili, chiwaye mahala vushiro so vushe tijara, soma ainiye halak 90 sana min hina wiladatihi, mata izazila. Iyo tena almadhhab, alqawlu chadira, alqawlu sahih ijtihadu alhakim, yani taqadduru iyo ndio iyo sahiha. Isa tena iyo at-talaq, mutu muke kumlata muke min haythu albaynuna, ay baynunat at-talaq ni lamna ntatu nayo. Baynunatul kubra, yani muntu chiwaye mlasile muke talaka ntatuze, haijuzi illa kulolowa muke oyo, kulatoa kanumake ujuze kwaye na kumlola mara ya pili. Iyo hata baynunatul kubra. Amma baynunatu sughra, yani ma tahillu limutalliqiha illa bi'aqd. Yani chikwaye baynunatu sughra mathalan mlasile muke hata iddaye imalize. Isa tena chiwaye na msula kumrudila, ukadiri kumrudila illa bi'aqd jadid, illa aqd mpya. Ambo muke uzile talakaye, Ambo fasikile nikaha. Isa tena hukadiri kumrudila illa ka akdi ya mpia. Ambo muke mlasirowe tasawe kenda kumingilila fanyize akdi tu muke, lakini tumeendela tufanya naye jimai mlasire, kanumake hukadiri kumrudila muke oyo illa ka akdi mpia nayo, illa ka akdi mpia. Karsani hada iyo akdi huwa yani wakati ya iyo nini idda الرجعية وانتهت عدتها, na o muke naye chiwaye muke takadira kumrudila, lakini imalize iddaye, nayo kadiri kumrudila, yani illa yani kuwawe yani بعقد جديد. ما لم يعني ما تبين المرأة يعني به، ما تبين به المرأة، yani mujit, yani o muke chiwaye mlasire, yani بينت المرأة، yani chiwaye mlasire ulato iturushire yani. Isa tena nasula kumrudila o muke oyo. Yani قبل نهاية العدة, chiwayo tasa idda kumala, madama ye umu karka idda, hujuza apo kuwawe namrudila. Yani hujuza kuwawe namrudila, lakini بعد الدخول والخلوة. Chiwaye o muke o lele naye mlasire, isa muke lele naye mlasire, tasa kumala iddaye, muke oyo yepeke takadira kuwawe namrudila. Lamna iyo tena itakuwa. Isa tena hadithi, isa tena hapa tena hadithi الولد للفراش. حديث أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: الولد للفراش وللعاهر الحجر. الولد معناه يعني صاحب الفراش، يعني صاحب الفراش. O mana oyo ni yani للفراش. Firash maanaye o mubli nayo muke oyo ndiye صاحب الفراش. Yani سواء الزوج أو السيد, ambo sayyidi naye, iyo ndio الولد للفراش. وللعاهر يعني الحجر, yani o muke fanyizo zina waye na kuhujuriwa, متفق عليه. Isa tena hadithi hii hadithi min hadithi Aisha fi qissa. Hadithi Aisha nakutosha kwasi shtete katika babu kitabu talaq shteto. Iyo hadithu Aisha ni hadithi Utaiba ibn Rabia, yani ndiye, yani mataye lelo na o muke o, yani Sauda ibn Zam'a, yani Abdullah ibn Zam'a mataye hadiro mana uyu hufanana, yani waliko wawaye wanayo ama, wanayo ama o lele naye, yani kwa make ama o wanao mimba, mataye zaziro o ama o Utaiba fanyize wasia, yani mune Said ibn Abi Waqqas, mambie muke oyo chizala, mana oyo mpaka mtale korshe hadiro, yani chuami la'alla mfile. Utaiba ibn Rabia, yani ndiye mvunzilo Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwize. Yani mvunzilo Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwiye, كسر رباعية النبي صلى الله عليه وسلم في يوم أحد, ndiye waliko mvunzilo. Tena hadire ahlu moyo, au baadhi wa hadi kwa islimile, lakini akthari ahli ilmi kad taslima. Ay, قبل هذا Hassan hadire, yani fanze shi'ri hadire: إذا الله جازى معشرا بفعالهم ونصرهم الرحمن رب المشارق، فأخزاك ربي يا عتيبة بن مالك، ولقاك قبل الموت إحدى الصواعق. Yani maana nakushirika kwaye takusilima, yani takusilima Utaiba. Tena Utaiba ibn Waqqas, yani fanyize wasia Saad ibn Abi Waqqas mune, yani min adat aljahiliya, waliko ada ya jahiliya, yastalhiquna biwaladi zina, o mana wa zina waliko chahadan uni manawa. Yani waliko jisiwa lamna iyo, waliko, yani wakati ya jahiliya waliko lamna iyo. Isa tena pele wasia mune mambie cha muke o zazile, yani ama oyo ni mana wami. Kanumake tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kanumake Abdullah ibn Zam'a hadire kakwa muke uyu, yani ni ama ya wawe, yani, lakini o mana hufanana na Utaiba hufanano. Kanumake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani istalhaqa, yani mambe Abdullah ibn Zam'a ni muno, lakini mambe mukewe Mtume sallallahu alaihi wasallam Sauda ibn Zam'a, mambe ihtajibi anhu, yani simone, yani imo shubha hapo, imo shubha, lakini alwaladu lilfirash, hukumu ile jisiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena hadithi hii inakuonyesha awalan jawazu alwasiyati ala alawlad, hujuza muntu kwaye nakutombola wasia Yani ya wanawe, yani kutomola wasia jisa isa o Utaiba fi wasia mune mambe mana o ndaka. Na khozana nanko hapa jawazu tawkil fi istilhaq an-nasab, kwaye muntu fanya wakili kwaye nasabuye o mana o kwa damana o mbaka, yani hiyo tawkil, yani wakilishize mune. Na khonzana nanko hapa anna al-insan idha mata taraka huquqan fa inna al-warith lahu haqq an yutaliba min haqqin au malin au ikhtisas. Chiwaye omuntu file lasile haki katika hukuki ze, izo haki iyo tena inawe mali ambo inawe ikhtisas kana isa tena u na kutulubu o mana o kwambake au min haki zingine inawe yonte hujuza muntu kwaye yani na warathaye kwaye na kudahalata. Na khozana nanko hapa la ibrata bishabah ma'a wujudi alfirash, hata ina yani ibra chiwaye hata omana nafanana nayo maadama iko firashi hapo muke ona mubli, yani taina ibra hiyo. Walihadha Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu li Abdullah ibn Zam'a. Na khonzana nanko hapa anna zawja takunu firashan bimujarrad alaqd walau lam yajtami' biha, yani o muke takuwa ni mukeo bimujarrad alaqd, aqd chwani fanyize aqd ni mukeo, walau lam yajtami' biha, hata chwani tukumangana. Hiyo tena ni madhhabu alhanafi, yani hata chwani tukumangana o muke tete mimba yani takuwao ni mukeo, madhhabu alhanafi hadha jisio, lakini kauli hiyo ni dhaifu. Kasani hadha alaqdu la athara lahu fi ithbat an-nasab, hiyo aqd ntaina athari kwawe na kuthibitisha nasabu. Kasani hadha mujarrad fanyize aqdi o muke chwaye tete mimba nawe tukumangana naye, hiyo yani we fanyize aqdi tu so kwao nasabu kwawe ndako. Qila az-zawja takunu firashan bil aqdi ma imkani al-wat', o muke takuwa ni firashi baadi ya aqdi nahu chiwawe lele naye. Hiyo ndio madhhabu al-jamhur. Yani wal amatu la budda bil wat', na kadhalika ama ni lamna hiyo. Yani kauli ya tatu qila anna az-zawja takunu firashan bil aqdi wad-dukhul al-muhaqqaq, yani na kuwawe mendelele hakika kuwawe lele naye, yani yu'rafu biiqrar az-zawj wal bayyina, yani kwaye o mubli naqira kwaye lele na mukewe ambo kwa hapo kwa wako mashahidi kwaye mubli u mendelele na mukewe. Hiyo rawahu riwaya Imam Ahmad wa ikhtara Shaykh al-Islam wa Ibn al-Qayyim. Hiyo ndio sahiha. Kasani hadha hiyo muqtada dalil al-aqli, hiyo ndio kauli rajihi. Chiwawe o muke tukulala naye chiwaye tete mimba yani hutasawari kwawe mana o mbako yani. Na kadhalika aidan nakhuzana hadithi anna sukut alqasam an muaradati hujjati qasmihi yani iqraran biha, isa chiwaye o muntu na kudodato chiwaye mtu mingine lesele hujja yani takuwa qirile. Kasana da Sa'd ibn Abi Waqqas mataye Abdullah ibn Zam'a hadio muke uyu maama uyu ni wawe mukewe haitasawari kuwaye yani kuwaye poa maana yani Utaiba. Na khonzana nanko hapa azina la yathbutu bihi nasab, hiyo zina haithibiti nasabu. Na khonzana nanko hapa hukmu alfirashi muqaddamun ala shabah, hiyo hukmu ya firashi kwa muke uyu ni muke na mubli hupisoa mbele ya hiyo nasabu, yani nasabu haitasawari kwao na kuhukumua kwayo kadoa muke uyu, yani maadama ije haitasawari jisio kwayo na kuhukumua. Isa tena maana hadithi hii ni hadithi adhimu, yani itushilo wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuonyezani tena maana muntu kwaye anna zina idha istalhaqahu alwaladu walam takun mar'atu firashan yulhaqu bihi, maana chiwaye muntu fanyize zina na omuke kanumake hadire maana oyo umo mimbani ni maanawa na omuke oyo tana mubli huwaye hupoa maana oyo, hupoa maana oyo. Na kuonyezani jisio hadithi hii kana kwanza nankopa li'annahu kasani hada ni maanawe qadaran, yani ndiye qadaran yani ويكون ولده شرعا كذلك. Hiyo ikhtarahu Shaykh al-Islam. Yani baadhi ahli ilmi qila la yulhaqu bihi, madhhabu al-jumhur hadire maana oyo hapowe hata chiwaye hade ni maanawa, lakini as-sahih maadama chiwao itushe jawabu lamna hiyo huwa ni maanawe maadama ndiye kirilo na omuke oyo tana mubli. Nakuzana nanko hapa anna shabah la yuaradu bihi hukmu ash-shar'i, hiyo ufanano yani suo kwayo inakwiza hukumu ya shar'i, hukumu ya shar'i ndio piswa mbele. Na kwanza nanko hapa husnu ta'limi rasuli sallallahu alayhi wasallam hakama li sahibi alhaqi thumma dhakara qa'idan amma yani li jami'i an-nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam jisayo barshwantu chintu Hukumele ka hukmu ya shari kanu make dhukuri hukmu ama hadi alwaladu lilfirash wa lilahiri alhajar. Na khunzana ankapa muraatu janib alihtiyat inda ash-shak wal ijtinab, yani muntu kwaye nakufanya dadali ihtiyati, yani nchiwayo iko hapo iko shubha ambayo iko shaka. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Sauda, yani ihtajibi anhu, yani fanya hijabu matawe na munu mimbili uyu, hata chiwayo ndiwe wao zazuro ka firashi, lakini ihtajibi anhu, hiyo ni kasani hata madama ingilo shaka. Isa tena babu al-idda imalize ka hapa. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuallimna ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamna wa yazidna ilman wa amalan. Naam.